Pia ilikuwa nzuri, lakini ndio tumetoka sare football.
Mwalimu, tunaona makosa ni kama yanajirudia kwenye makosa ambayo tuliyaona dhidi ya Simba kwenye kupata nafasi nyingi. Hata leo tunaona nafasi nyingi mnashindwa kuzitumia. Shida hasa imekuwa nini?
Kwa kweli hilo tatizo kubwa kweli. Tunazitumia na tunazipata, tunazitengeneza kwa sababu tunafanyia mazoezi na tunazungumza, tunakosoa, tunajaribu kujikosoa, lakini tukifika hapa kwenye kiwanja ikitokezea ndio hivyo inavyotokezea. Sasa bado tutaendelea kujirekebisha, kusawazisha mpaka siku ambayo nadhani itafunguka. Lakini kusema kweli tunatengeneza nafasi, tunakosa nafasi, lakini inasikitisha, inasikitisha. Hizi draw zingine ni zetu sisi wenyewe.
Okay, pengine sasa nini ambacho unafikiri kimeathiri kutopata matokeo ya alama tatu moja kwa moja kama ambavyo tuliona pale awali?
Nimeshazungumza, nimeshaniuliza, nimeshakujibu.
Okay, nini malengo yenu sasa kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu huu?
Kubaki kwenye nafasi nzuri, kwenye nafasi ya kubaki kwenye ligi ndio malengo yetu. Kubaki kwenye nafasi nzuri, kubaki kwenye ligi.
Au mwalimu Mwalimu, mwendo wa sare nne mfululizo kwenye uwanja wa nyumbani hapa unakupa picha gani pengine mwalimu mpaka sasa hivi?
Nimemaliza. Kwa kweli hairidhishi, sio nzuri, sio nzuri. Ni kitu ambacho manake nyumbani ndio tunategemea kupata 3 points zaidi kuliko ugenini. Lakini inasikitisha, nafasi tunatengeneza kama ambavyo wengine wameniuliza, nafasi tunatengeneza, tunapata nafasi, lakini bado tuko butu kwenye mfumo. Ni kweli kabisa hiyo naikubali. Hilo ndio tatizo letu kubwa. Au sio?
Unakwenda kujipangaje sasa katika hili mwalimu, kwa sababu kuna mechi bado zinafuatia nyingine tunaelekea kumaliza msimu wa ligi.
Tutajitahidi tuweze kumaliza kwenye nafasi nzuri, na bado kuna mechi ambazo tunacheza hapa nyumbani. Naona tutajitahidi, sio nyumbani yani, bado tuna mechi 4. Naona tutajitahidi tufanye vizuri kwenye hizo.